Kwa adhimisho hili la ubatizo wa Bwana tumehitimisha kipindi cha Noeli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi tulivyokuwa sehemu ya kuzaliwa mtoto Yesu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu nasi tukifanya bidii tutembee katika nuru ya upendo wa Mwenyezi Mungu katika kipindi chote hiki cha mwaka, tukidumu katika kushirikiana, kutoa sadaka ya maisha yetu ya tulivyojaliwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndugu na jamaa wenye uhitaji. Tunawashukuru wanakwaya kwa mazoezi kutuongoza sio tu leo, lakini kwa namna ya pekee kwa kipindi chote cha Noeli. Asanteni sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwamba aliyekuwa frateli Amandi Sherima ambaye alikuwa akifanya uchungaji katika kanisa kuu, siku ya Ijumaa tarehe 6 ya mwezi huu wa kwanza amepewa daraja ya ushemasi. Sasa ni baba shemasi. Lakini kufuatia daraja hiyo basi na mabadiliko mengine amefanya Baba Askofu Mkuu, na hivi Shemasi Amandi amepangwa kufanya utume katika parokia mpya, parokia Mama Bikira Maria Msaada wa Daima. Ni parokia iliyopo Kimara Korogwe. Ilikuwa ni Kigango, baadaye parokia teule ya parokia ya Kimara. Sasa katika parokia hiyo paroko ni Padi Hamilton Kikoti. Tumpongeze na yeye kwa utume huo. Padi Hamilton Kikoti alipopewa daraja ya upadre mwezi wa 7, alipangwa kuwa paroko msaidizi wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Lakini Baba Askofu Mkuu alimtuma kwanza aende akasimamie uchungaji parokia ya Mwanagati. Na baada ya kuja huku kule Mwanagati, paroko amekuwa Padre Chrysanthus ambaye Nigeria, ambaye alikuwa alifikia hapa alipotoka Nigeria kwa ajili ya utume, na msaidizi wake Padre Abraham ambao na wenyewe walikuwa hapa. Kwa hiyo wao ndio wapo katika utume katika parokia ya Mwanagati. Lakini Padre Kikoti alirudi hapa siku ya Alhamis tarehe 5, na siku ya Ijumaa akanyakuliwa tena. Kwa hiyo kama amepita tu kwetu. Sasa yeye ni paroko wa parokia hiyo ya Kimara Korogwe. Padre Placid Baino ambaye ametuongozea ibada ya misa hii, yeye ni wa jimbo la Mbulu. Amekuwa kwetu Akifanya utume, lakini pia kama mwanafunzi. Na yeye mwishoni mwa mwezi huu ataagana nasi kurudi jimboni Mbulu. Hivyo Dominika tarehe 29 ya mwezi huu wa kwanza tutaagana naye. Wengine kuagana huwa wapigi makofi kwa sababu wanapenda mtu awe naye. Katekista Nyoni ambaye alikuwa akifanya utume katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu amesitisha utume wake hapa, na nipende kumtambulisha kwenu Katekista Fortunatus ambaye ameanza utume katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Basi niwaombe kama vile mnavyoshirikiana na makatekista wengine katika kanisa kuu, mumpe ushirikiano ili naye afurahie utumishi wake kati yetu. La mwisho, tuna msiba katika jimbo letu kuondokewa na Padre Luciano Skacha ambaye ni misionari mkonsolato. Alifanya utume parokia yani huko Kigamboni, lakini kule Kimbiji, lakini mpaka mauti amemkuta siku ya Ijumaa hiyo tarehe 6 alikuwa akifanya utume kama paroko wa parokia ya Matosa, na mwili wake utapelekwa kutoka hospitali ama mochwali katika parokia ya Matosa kesho jioni saa 11, na saa 11:30 kutakuwa na ibada ya misa kule kwa ajili ya kuaga mwili, lakini pamoja na kukesha kuomboleza kifo chake. Na siku ya Jumatano kesho kutwa mwili wake utapelekwa mapema alfajiri kule Pugu kwenye makaburi ya mapadre, ambapo saa 3:30 kutakuwa na ibada ya misa takatifu, na saa 3 baada ya hapo mwili wake utazikwa ardhini katika makaburi yale ya Pugu. Kwa asili ni Muitaliano. Wengine mnamfahamu, labda wengine hamumfahamu, lakini alikuwa anapenda sana kufuga masharubu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni.